Kwamba kukimbia ili ukaweze kupata tuzo.
Aimless walkers
Ile kukimbia tu bila kuwa na mwelekeo,
lack motivation.
huwa wanakosa tamanio la kupewa.
Never wake up every day
Usiwahi amka kila asubuhi
without aiming at something.
bila kuwa na kitu ambacho unaangazia.
Have long-term and short-term goals
Ukaweze kuwa na malengo mafupi na pia malengo ya muda mrefu,
so that you may live a purpose-driven life.
ili ukaweze kuishi maisha ambayo yana msukumo ulio mwema.
The Bible says
Biblia inasema
in Hosea 4:6, it's okay, you can read,
katika Hosea 4:6
that without a vision,
kwamba bila maono
people perish.
watu huangamia.
You can have a vision for a day,
Hata maono ya siku, unaweza kuwa na maono ya siku ama ya wiki moja ama ya mwezi ama ya mwaka,
for a week, for a month, for a year. But when you lack a vision,
lakini wakati ambao unakosa maono,
you will walk aimlessly.
wewe utatembea tu bila mwelekeo,
What? Because you have nothing to aim at.
kwa sababu hauna jambo ambalo unalenga.
You have energy, but you don't have where to focus it.
Uko na nguvu lakini hauna mahali pa kuzieka hizo nguvu.
You have a brain, but you don't have where to focus it.
Uko na akili lakini hauna mahali pa kuelekeza akili hizo.
And so,
Na kwa hivyo
you live a life when it's not purpose-driven.
unaishi maisha yasiyo na ambaye hayajaelekezwa.
You're aimless.
Wewe uko tu,
You cannot tell where you're going.
hauwezi ukasema mahali ambapo unaelekea.
Turn to your neighbor and ask them,
Geukia jirani na umuulize,
where are you going today?
wewe unaelekea wapi leo?
Where do you want to end your day today?
Unataka siku yako ikaweze kuishia wapi leo?
Because it's out of your vision
Kwa sababu ni kutoka katika maono yako
that you get a mission.
ndipo mahali ambapo unapata mwelekezo,
And then you begin to develop a strategy
na kisha unaanza kuweka mikakati
of how you're going to get there.
jinsi ambavyo utafika.
Everything that starts
Kila kitu kinachoanza kina mwisho,
has an end. But as you move,
lakini unapoendelea kwenda, unapoendelea kutembea,
as you walk, you walk, you work, you think towards accomplishing something.
unatembea, unafanya kazi ukielekea kukamilisha jambo fulani.
Without a vision,
Bila maono watu huangamia.
people perish. And the Bible as well says,
Na Biblia bado inasema
without a vision,
kwamba bila maono
people cast off restraint.
kwamba watu huwa wanajiondoa.
You have nothing to restrain you.
Hauna chochote ambacho kinakusukuma.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie jambo.
Once your time is set for something,
Wakati muda wako umetengwa kwa sababu ya kitu fulani,
you will not have time for everything.
hautakuwa na wakati wa kila kitu.
Tell your neighbor, Set your time for something
Ambia jirani yako, Ambia jirani yako kwamba tenga muda wako kwa sababu ya jambo fulani,
so that you will survive
ili ukaweze kukaa,
the pitfall
ili usikaangamie,
of being everywhere.
ili usikaweze kuwa kila mahali.
You were not created for everything.
Wewe haukuumbwa kwa sababu ya kila kitu.
You are created for something.
Wewe uliumbwa kwa sababu ya jambo fulani.
You did not wake up today for everything
Haukuamka siku ya leo kwa sababu ya kila kitu
that is happening in this day.
ambaye inafanyika siku ya leo.
You woke up for a specific thing.
Uliamka kwa sababu ya jambo mahususi.
We want mom to walk through,
Tunataka mama akaweze kupenya,
not as they that box the air,
sio tu kama wale ambao wanapigana na mawimbi,
but as people that have a goal.
lakini kama watu walio na mtazamo, maono.
Go back to 1 Corinthians 9:24 where we were. Tell your neighbor, running, walking
Ambia jirani yako, kukimbia, kutembea
to get a prize.
ili ukaweze kupata tuzo,
Set your prize
ukaweze kuweka tuzo lako, kiwango chako,
based on what the Bible speaks about you,
kulingana na jinsi ambavyo Biblia inanena kukuhusu,
based on the convictions that you have of the Holy Spirit in you,
kulingana na jinsi ambavyo umeshawishiwa na Roho Mtakatifu ndani yako,
based on the potential God has given.
kulingana na ule uwezo ambaye Mungu amekupea.
Have you ever planned to do something and when you do it at the end of the day, you feel like you have won a prize?
Ushaipanga kufanya kitu na unapokamilisha unaona kwamba umeshinda tuzo?
Eh? Every time you get an accomplished task,
Wakati mwingi ambao unakamilisha malengo yako,
you don't need a panel to celebrate you.
huwa hauhitaji watu wakaweze kukusherehekea,
Your achievement is enough for you to celebrate.
kwa sababu kile ambacho umekamilisha ni kizuri zaidi ili ukaweze kusherehekea.
It's a prize.
Ni tuzo.
Continue.
Endelea.
Tell you, write this point. Run to get a prize.
Andika kwamba kimbia ili ukaweze kupata tuzo,
That means there is something you're focused at.
kumaanisha kwamba kuna kitu ambacho unakitazamia,
And it's because of that
na ni kwa sababu ya hicho kitu
that you will be able to endure certain things.
ndiyo maana utaweza kuvumilia mambo kadhaa.
Jesus said in Hebrews 12:2, Paul said it actually,
Paulo akasema katika Waebrania
fixing our eyes on Jesus,
kwamba tukaweze kuweka macho yetu kwa Yesu
the author and the perfecter of our faith,
ambaye yeye ndiye mwanzilishi na mkamilifu wa imani yetu,
who for the prize of joy that was set before him
ambaye kwa sababu ya ile tuzo ambayo iliwekwa mbele yake aliweza kuvumilia.
endured. Tell your neighbor,
Ambie jirani yako,
he endured for something.
alivumilia kwa sababu ya kitu fulani.
I pray for something.
Ninaomba kwa sababu ya kitu fulani.
I fast for something.
Ninafunga kwa sababu ya kitu fulani.
I serve for something.
Ninatumika kwa sababu ya kitu fulani.
I keep myself holy for something.
Ninajiweka mtakatifu kwa sababu ya jambo fulani.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now, what you do
Kwa hivyo chochote ambacho unakifanya
helps you to get there.
inakusaidia kufika mahali pale.
You avoid certain things
Unaachana na mambo mengine
because they are destructive, as in to get you off course.
kwa sababu yanakuondoa katika lengo lako,
And then you embark on certain things
na kisha unayakumbatia mambo mengine
because They enhance your success.
kwa sababu yanakuwezesha ukaweze kufaulu.
Tell your neighbor, we are walking through.
Ambia jirani kwamba tunatembea kupenya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I saw students here.
Nikaona watoto hapa,
Your prize is to pass.
tuzo lenu ni kupita,
But for you to pass,
lakini ili ukaweze kupita
you avoid not reaching school so that you can pass.
unafika shuleni ili ukaweze kupita.
Have I brought it out well? You avoid things that stop you from reaching school
Unaachana na mambo ambayo yanakuzuia usikafike shuleni kwa sababu lengo lako ni kufaulu.
because you are aiming to pass. And then you engage in reading books.
Na kisha unaendelea katika usomaji wa vitabu.
You engage in group discussions,
Unajiweka katika ile mkusanyiko wa watu kujadili
academic discussions,
yale kujadili kwa kimasomo,
because you want to pass.
kwa sababu unataka ukaweze kufaulu.
Do you see how what you are aiming at begins to shape your life?
Je, unaona kile ambacho unatarajia jinsi ambavyo kinaanza kutengeneza maisha yako?
If you are going to walk through in life,
Kama utapenya katika maisha,
learn to have a no in your life.
ni lazima ukaweze kuwa na sheria katika maisha yako.
You are not going to say yes to everything.
Hautaenda tu kukubali kila jambo.
Not everything is beneficial to you.
Sio kila jambo ni la muhimu kwako.
Stop running with everyone who is running.
Wacha tu kukimbia na kila mtu yeyote ambaye anakimbia,
Because we have different races.
kwa sababu tuko na mbio tofauti tofauti,
You may end up like the writer of the Song of Songs,
na unaweza ukaelekea kama yule ambaye aliandika nyimbo
who said,
ambaye alisema
I have worked other people's vines,
kwamba nimefanya katika mashamba ya wengine,
but I left mine unattended to.
lakini niliacha langu nikaweze kuangalia bila kushughulikiwa.
You who God has called in this ministry,
Wewe ambaye Mungu ameita katika huduma hii, hapa hili ndilo shamba lako, jitengeneze, liangalie,
this is your vine. Work it. Take care of it. So that when you reach heaven,
ili wakati utafika mbinguni hautasema
you will not say, I worked all other people's vines
kwamba nilifanya kazi katika mashamba ya watu wengine, lakini langu sikulifanyia kazi.
apart from mine. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
For the sake of the joy that was set before him,
Kwa sababu ya furaha ambayo imewekwa mbele,
Jesus endured the cross,
Yesu aliweza kuvumilia msalaba hata kama kulikuwa na aibu.
despised the shame. In this journey we are walking,
Katika safari hii tunatembea,
before you get to your glorious end,
kabla ukaweze kufika katika mwisho wako wa utukufu, kuna mambo ambayo ni lazima ukaweze kuyavumilia.
there are things to endure. There are things to despise.
Kuna mambo ambayo ni lazima ukaweze kuyaacha.
If everything captures your attention,
Kama kila kitu kitashika mawazo yako,
if everyone who speaks captures your attention,
kama kila mtu atakayenena atashika mawazo yako,
you will not walk through.
wewe hautapenya.
Some things you have to despise
Mambo mengine ni lazima ukaweze kuyatupilia mbali ili ukaweze kuendelea.
and move on. Some things
Mambo mengine
you have to endure
ni lazima ukaweze kuvumilia na ukaweze kuendelea.
and move on. Let your dream
Wacha maono yako
shine brighter
ikaweze kuangaza na mwanga mkubwa
than your mean challenges.
meantime challenge.
Wacha maono yako yakaweze kuangaza zaidi kuliko mambo shida ambazo unapitia.
Life has time.
Maisha yana wakati,
And this time can be broken into three:
na wakati huu unaweza ukavunjiliwa katika vipengele vitatu:
the past,
yaliyopita, yaliyoko na yajayo.
the present, and the future. If you're not careful,
Kama hauko kiumakinifu,
your past
yaliyopita
can stop you from being effective in your present.
yanaweza yakakuzuia kwamba hautakuwa vyema wakati wa sasa.
Sometimes
Wakati mwingine
you have to let go
ni lazima ukaweze kuachilia
if you are going to get going.
kama unataka kuendelea.
And your present,
Na uwepo wako,
whatever you do in your presence,
chochote ambacho unafanya
must be in alignment,
ni lazima kikaweze kuwa kimelinganishwa,
must be a contributor
lazima kiweze kuwa kinachangia
to the success of your tomorrow.
katika ufanisi wako wa kesho.
Otherwise,
Japokuwa
you can ruin your tomorrow
unaweza ukaharibu kesho yako
because of mismanaging today.
kwa sababu siku ya leo haujaichunga vyema.
You can disqualify yourself
Unaweza ukajiweka kando
from the victories of tomorrow
katika ushindi wa kesho
because of mismanaging yourself today.
kwa sababu leo haujajitenga vizuri.
Turn to your neighbor and ask them,
Geukia jirani na umuulize,
based on how you are behaving now,
kulingana na jinsi ambavyo uko saa hizi,
will you reach your 20-year vision?
utafikia maono yako ya miaka 20?
Some people want to dream big,
Watu wengine wanataka kuota mambo makubwa,
but they live recklessly.
lakini wanaishi maisha ambayo hayana mwelekeo.
And you ask,
Na unauliza,
do you want to get there?
unataka kufika pale
And you're behaving like this?
na unafanya mambo kama haya?
You find someone singing,
Unapata mtu akiimba,
I'm on my way to Canaan home. I'm on my way to Canaan home. I'm on my way to Canaan home. The Lord will meet me there. I'm on my way. But when you see the way they behave,
lakini unapoona jinsi ambavyo wanajifanya,
it doesn't show that they will reach Canaan land.
haionyeshi kama watafika.
Look somebody in the eyes again.
Angalia mtu katika macho tena
Ask them, do you have a dream?
na umuulize, je, una maono?
Ask them again, based on how you behave,
Muulize kulingana na jinsi ambavyo unakaa,
will you reach your dream?
utafikia maono yako.
Joseph had a dream.
Yosefu alikuwa na maono na ndoto,
And he knew, for me to reach my dream,
na alijua ili nikaweze kuwafikia hii ndoto ni lazima nikaweze kupenya, lakini ili nikaweze kupenya
I'm walking through. But for me to walk through, I cannot sleep around.
siwezi nikalala tu.
Got a revelation of fasting.
Wakati miaka iliyopita nilipata ufunuo wa kufunga.
That fasting
Kufunga
is bigger than we think.
ni kubwa zaidi ambavyo huwa tunafikiria.
It's not a new invention.
Sio kitu ambacho kimevumbuliwa kipya.
Fasting started in Eden.
Kufunga kulianza kule Edeni.
Genesis 2:15 to 17.
Katika Mwanzo 2:15 hadi 17, na Mungu akamwambia Abrahamu
The Lord told Adam, having put him in the Garden of Eden,
baada ya kumweka katika shamba la Edeni
that of every other tree you can eat,
kwamba na kwa kila tunda lolote unaweza ukakula,
but concerning this tree of knowledge and evil,
lakini katika huu mti wa mema na maovu
I have declared for you a fast.
nimekutangazia kufunga,
It should never touch your lips.
isiwahi guza ulimi wako.
The word to fast comes from a Greek word
Kufunga inatoka katika lugha ya Kigiriki
called tasum,
ambayo inaitwa tasum,
to close your lips.
inamaanisha kufunga kinywa chako,
Not just from food,
sio tu kwa sababu ya chakula, lakini pia hata kwa sababu ya kuongea.
but even from talking. Some of you don't walk through
Wengi huwa hawapenyi
because you don't have tasum.
kwa sababu hatuna kile cha kufunga mdomo.
You want to eat everything.
Unataka kukula kila kitu,
You want to speak everything.
unataka kunena kila kitu.
Eat what will get you there.
Kula kile ambacho kitakufikisha kule ambako unaelekea.
And speak what will get you there.
Nena kile ambacho kitakufikisha mahali unaelekea.
What will not get you there,
Kile ambacho hakitakufikisha, wachana nacho.
avoid it. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Tell your neighbor, we are walking through.
Ambia jirani kwamba tunapenya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Sometimes you have to fast for a season.
Wakati mwingine unafunga kwa majira.
Between birth and marriage,
Kutoka kuzaliwa na kupata mchumba,
there is a fast that is there.
kuna kufunga mahali pale katikati.
You want to engage in conjugal rights when you don't have a certificate.
Unataka kuingilia mambo ya kingono wakati ambao hauna hati.
Ask your neighbor who gave you the right.
Uliza jirani yako, nani ambaye alikupea haki?
If you haven't yet come on this altar,
Kama haujakuja katika madhabahu haya,
you are in a fasting.
wewe lazima ukaizidi kufunga.
Don't worry.
Usiwe na shaka, utanipenda.
You will love me. Mom, do you agree with me?
Mama, unakubaliana na mimi?
Mom, do you agree with your son?
Unakubaliana na mwanao?
Because we need to be careful.
Kwa sababu lazima tukaweze kuwa na umakinifu.
Hallelujah.
Amen.
1 Corinthians 9:25.
Wakorintho wa kwanza 9:25.
Tell your neighbor, arise.
Ambia jirani, inuka na ukaweze kupenya.
Walk through. Everyone who is to walk through,
Kila mtu ambaye atapenya,
everyone who competes
yoyote ambaye hushindana
in this journey, in this game,
katika safari hii, katika mchezo huu,
must go into strict training.
ni lazima akaweze kwenda katika kufanyiwa mazoezi makali.
What is the purpose of training?
Ni nini jukumu la kufanyiwa mazoezi?
I moved here with someone who is highly trained to train. Our host.
Nilikuwa mahali hapa na mtu ambaye Amefunzwa zaidi ili naye akaweze kufunza.
Come and tell them what is training
Njoo ukaweze kutuambia kufunza ni nini
and what is its purpose.
na iko na jukumu gani.
Praise the Lord.
You come here so that these people may see you who are watching us online.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
The main aim of training is, first of all, to be excellent in a matter
Jukumu la kwanza la kufanyiwa mazoezi ni ili ukaweze kuwa na umakinifu zaidi katika jambo,
and then show others how to do the same.
na kisha ukaweze kuwaonyesha wengine jinsi ya kufanya jambo lile.
And what guides me
Na kile ambacho hunielekeza
is the Spirit of God that He placed on Bezalel and Oholiab. And He said He gave them His Spirit, which then allowed them to be excellent in all matters and train others in the same.
Amen. Let's appreciate her.
ukaweze kupigia makofi.
Ask your neighbor, when God looks at the way you are doing things,
Uliza jirani yako, wakati ambapo Mungu anaangalia jinsi unafanya mambo,
when you look at the way you are training,
wakati unaangalia jinsi ambavyo unajifunza,
will you have excellence at the end of the day?
je, utakuwa na umakinifu zaidi mwisho wa siku?
Training
Mafunzo
improves skill as well.
huwa inafanya yale mambo yaliyo ndani yako yanaonekana vyema,
The end result is excellence.
na mwishowe kunakuwa na umakinifu wa jambo.
They go into strict training.
Wanaenda katika mafunzo ambaye ni makali.
They do it
Wanafanya hivyo sio tu kimzahamzaha ili wakaweze kupata tuzo.
not aimlessly to get a crown. Tell your neighbor, at the end of this way we are walking,
Ambia jirani yako kwamba mwisho wa hii njia ambayo tunatembea
there must be a crown for each and every one of us.
kuna tuzo kwa sababu ya kila mmoja wetu.
The journey mom has walked to where she is,
Ile njia ambayo mama ametembea mahali ambapo yuko
it has had many things, as you heard yesterday.
imekuwa na mambo mengi jinsi ambavyo tulisikiza jana,
But she maintained that discipline
lakini aliweza kuendelea
to be able to get somewhere.
ili akaweze kufika mahali.
They do it to get a crown
Wanafanya hivyo ili wakaweze kupata tuzo ambayo haitadumu.
that will not last. But we, the children of God, we do it to get a crown that will last forever and ever and ever.
Lakini sisi wana wa Mungu tunafanya ili tukaweze kupata tuzo ambayo itadumu milele na milele.
Let me draw a point here.
Wacha nikaweze kupeana jambo mahali hapa.
There are two types of crowns.
Kuna tuzo aina mbili.
You can be crowned here on earth
Unaweza ukapewa tuzo hapa duniani
when you submit to certain trainings,
wakati ambapo unajipeana katika mafunzo fulani,
constructive trainings.
yale mafunzo yaliyo na kisheria.
Be trained by teachers.
Unaweza ukafunzwa na walimu.
We will have a doctor tomorrow.
Tutakuwa na daktari kesho, tutakuwa na lawyer kesho.
We will have a lawyer tomorrow. We want you to walk through in this life,
Tunataka ukaweze kupenya katika maisha haya,
and we want you to walk through in the other life.
na tunataka pia ukaweze kupenya katika maisha yale mengine.
So submit to the trainings that will guarantee success here
Kwa hivyo jipeane katika yale mafunzo ambayo itapeana kupenya hapa na pia mafanikio kule.
and success there. Amen. I want both crowns to be on you.
Ninataka tuzo zote zikaweze kuwa juu yako.
We want to see doctors here.
Tunataka tuone madaktari mahali hapa, tunataka tuone wanasheria mahali hapa, tunataka tuone wanaoendesha ndege mahali hapa,
We want to see lawyers here. We want to see pilots here. We want to see people of different classes here.
tunataka tuone watu wa vitengo tofauti mahali hapa.
But to excel in any of Those fields,
Na ili tukaweze kufaulu katika mambo yale yote,
undergo strict training.
ni lazima ukaweze kupitia mafunzo ambayo ni makali.
They use a word strict
Wanatumia neno kali
to remove room for games.
ili wakaweze kutoa ile nafasi ya michezo.
Don't train while playing.
Usifunzwe mahali ambapo unacheza cheza.
Hallelujah.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Verses 26.
26.
Therefore,
Kwa hivyo
having understood that,
kama umeelewa hivyo,
whenever you see the word therefore in the Bible,
wakati unaona neno hivyo hivyo,
they are referring to the above said.
wanaonyesha katika kile kilichoko juu.
In other words, because of the above information received,
Kwa maneno mengine, kwa sababu ya ule ujumbe ambao tumeona,
I do not run like someone running aimlessly.
sitakimbia tu kama mtu ambaye anakimbia bila mpangilio.
I'm an informed runner.
Mimi ni mkimbiaji ambaye ninajua kile ambacho ninakifanya.
I do not run aimlessly.
Sikimbii tu
I do not fight like a boxer beating the air.
kwamba mimi sipigani kama ule mpiganaji ambaye anapiga hewa.
They call it shadow boxing.
Tunaita kupiga kitu kisichokuwepo.
Tell your neighbor, stop shadow boxing.
Ambia jirani yako, wachana na hiyo kupiga kitu kisichokuwepo, ukaweze kuwa na lengo.
Have a target. When you're playing darts,
Wakati ambao unacheza ule mchezo ambao
your aim is the bull's eye.
na lengo lako ni kufikia ile mboni ya ndama,
And when you strike your arrow to a wrong place,
na wakati ambao unarusha mshale wako mahali ambapo hakustahili, unahisi kwamba haujafanya jambo jema.
you feel disappointed. You look into your hands
Unaangalia katika mikono yako
and you say, I had 5.
na unasema nilikuwa na 5, moja imeenda kando, nimebaki na 4.
One missed. I'm remaining with 4. Now when you're striking the second one,
Kwa hivyo wakati unarusha ya pili,
because your chances are becoming minimal,
kwa sababu chate zako zinapungua, utakuwa na umakinifu zaidi,
you become more careful because you don't want to aim everywhere.
kwa sababu hautaki kurusha kila mahali.
You are aiming at the bull's eye,
Unataka ukaweze kutupa katika ile mboni hapo katikati hapo.
that middle red spot. Sometimes when you throw,
Wakati mwingine unapotupa
you were about to get it.
uko karibu kupata, lakini haupati.
You realize I'm only remaining with 3.
Unagundua kwamba umebaki na 3.
By the time you strike the last one,
Na wakati ambao unatupa ile ya mwisho,
you are more careful than when you began.
uko na umakinifu zaidi ya jinsi ambavyo ulianza.
Tell your neighbor, now that you are no longer a child,
Ambia jirani yako, sasa kwa sababu wewe si mtoto
and the symptoms are beginning to show that you are aging,
na mambo inaonyesha kwamba umeanza kuwa na miaka zaidi, anza kutupa kwa ukamilifu, ukaweze kutembea kwa umakinifu, ongea kwa umakinifu, ukaweze kutumika kiumakinifu, ukaweze kuishi kwa umakinifu,
begin to aim carefully. Walk carefully. Talk carefully. Serve carefully. Live carefully. Because you don't want to waste the last one
kwa sababu hautaki ukaweze kupoteza ile ya mwisho.
without having shot the bull's eye.
Unataka ukaweze kudunga pale katika mboni.
I pray.
Ninaomba
You may have missed several times,
kwamba unaweza kuwa ulipoteza mara kadhaa, lakini ninaomba kwamba ile mara ya mwisho hiyo itakuwa na jawabu, kwamba hiyo itafanikiwa.
but I pray that your final rap will be a successful one. It will be a successful one. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. I don't run aimlessly.
Sitaki tu kutupa kimzaha.
Give me 27. No.
Hapana.
I told you have a no. Tell your neighbor, have a no.
Ambia jirani, kuwa na kusema hapana.
Every aimless thing that comes in your life,
Kila kitu cha mzaha kinachokuja katika maisha yako,
emphasize like Paul and say, no.
ukaweze kusema kama Paulo kwamba hapana.
Come and have a sleepover for one night.
Tukaweze kwenda tukaweze kulala pamoja kwa usiku mmoja,
We shall pray all night.
kwamba tutaomba usiku wote.
You know, this conference stirred me up.
Unajua hii kongamano imenichachawiza zaidi na ninahitaji mshirika wa maombi.
I need a prayer partner. Sister, come we pray all night.
Dada, kuja tukaweze kuomba usiku wote.
Emphasize like Paul and say, no.
Kuwa kama Paulo na useme hapana.
Tell me of an astronaut who drives towards the sun. You know why they don't aim at the sun?
Unajua ni kwa nini huwa hawalengi katika jua?
Because they know it will burn them.
Kwa sababu wanajua kwamba itawachoma.
Who are you not to fear the sun?
Wewe ni nani au usiogope jua?
I'm speaking in tongues, eh?
Je, ninanena kwa ndimi?
I will get an interpreter when I go. Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor,
Ambia jirani yako,
don't make yourself vulnerable.
usikaweze tu kujiweka mahali pale bila kuwa na mwelekeo.
No!
Hapana,
I strike a blow
kwamba ninalenga mshale katika mwili wangu
to my body and make it my slave,
na nikaweze kufanya ukaweze kuwa utumwa,
so that after I have reached
ili wakati ambao nitafika
to others, so that after I have preached to others,
ili wakati ambao nitakuwa nimehubiria wengine,
after I have preached to others, I myself,
wakati ambao nitakuwa nimehubiria wengine, nami mimi mwenyewe.
tell your neighbor,
Ambia jirani yako,
they told us the other day,
walituambia siku iliyopita
some people know how to win the world, but they don't know how to win themselves.
kwamba watu wengine wanajua jinsi ya kushinda ulimwengu, lakini hawajui jinsi ya kujishindia wenyewe.
Tell your neighbor, thank you so much.
Ambia jirani yako, asante sana kwamba umeshindia Kristo ulimwengu,
You have won the world to Christ. But have you won yourself to Christ?
lakini we mwenyewe umeshindia Kristo we mwenyewe.
You have preached to the whole world.
Umehubiria dunia yote, lakini we mwenyewe umejihubiria.
But have you preached to yourself? Lest after I have preached to others, I myself will be disqualified
Mimi mwenyewe nikataliwe kwa tuzo.
for a prize. Training others,
Kuwafunza wengine
but leaving yourself untrained.
na we mwenyewe kujiacha kama haujafunzwa.
Think about
Fikiria kuhusu
when the potter
wakati mfinyanzi
who makes pots for everyone
ambaye hutengeneza vyombo kwa sababu ya kila mmoja na anashangiliwa sana na kila mtu katika nyumba yake,
and is celebrated by everyone, in his house, they eat from a broken piece of a pot.
huwa wanakulia katika vyombo ambavyo vimevunjika.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor,
Ambia jirani yako,
as you benefit others, benefit yourself.
tunapowafaidi wengine, jifaidi nawe pia.
Continue. Okay. Let's go. I want to come to a conclusion. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I want to come to a conclusion.
Nataka nikaweze kufika tamati.
I know you may be going through a lot.
Ninajua unaweza kuwa unapitia mengi.
Tell your neighbor, you may be going through a lot.
Ambia jirani, unaweza kuwa unapitia mengi, lakini
But if you Allow God's word to become principle in your life,
Kama utaruhusu neno la Bwana likaweze kufanyika kanuni katika maisha yako, wewe utapenya.
you will walk through. You will walk through.
Utapenya.
Mom allowed the word of God to become principle in her life.
Mama aliruhusu neno la Bwana likaweze kufanyika kanuni katika maisha yake.
Anything that lacks principles to follow
Chochote ambacho kinakosa kanuni ya kufuata
may not make it.
haiwezi ikafika mahali.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, I have principles to follow.
Ambia jirani ukaweze kuwa na kanuni za kufuata.
Say, Father, today, give me the grace to walk through.
Sema, Baba, leo nipe neema ya kupenya.
Give me the grace
Nipe neema
to restrain
ili nikaweze kujizuia katika kila lolote ambayo haichangii katika mafanikio yangu.
from everything that doesn't contribute to my success. I want to come to a conclusion in just a short time
Nataka nikaweze kumalizia kwa muda mfupi ujao kwa kukuambia
by telling you that we live in the last of the last days.
kwamba tunaishi katika siku za mwisho.
The race we started
Mbio tulizoanza
is about to be put to an end.
iko karibu kukamilika.
The last whistle
Filimbi ya mwisho imeshapulizwa
has been blown. And every runner
na kila mkimbiaji
pulls up their stockings
ni lazima akaweze kuinuka
so that they can be in the first place.
ili wakaweze kuwa katika nafasi za kwanza.
When you hear the whistle,
Wakati unasikia filimbi,
you can no longer run in a lazy way.
hauwezi ukakimbia bila nguvu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The spirit of apostasy,
Roho ya apostasy
a great falling away,
inaanguka kwa njia kubwa,
falling away from the race,
inaanguka kutoka kwa zingine, inaanguka kutoka kwa ukweli,
falling away from the truth, falling away from the word of God,
inaanguka, inaondoka kutoka katika neno la Bwana, inaondoka katika zile taratibu zilizo njema, iko kazini.
falling away from the pure doctrine. It is already at work. And this apostasy,
Na hii roho
its Latin word is called scandalon. It's a scandalon.
skandalo,
And it means a stumbling block.
na inamaanisha kitu cha kuzuia,
Because people don't just fall out of the race.
kwa sababu watu huwa hawaanguki tu nje ya mbio.
There are things that cause them to fall out.
Kuna mambo ambayo huwa yanafanya wakaweze kuondoka katika mashindano.
Some of which we have addressed.
Mengine ambayo tumezungumzia,
Ask your neighbor,
uliza jirani yako,
what did Satan use against you as a stumbling block?
shetani alitumia nini kama kizuizi mbele yako?
I will not repeat many stumbling blocks which I shared the other day.
Sitarudia vizuizi vingi ambavyo nilinena hapo mwanzoni, lakini kila mmoja wetu
But everyone has a stumbling block they face.
ako na kizuizi ambacho kiko mbele yake.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Others, you face offenses.
Wengine tunapitia kusingiziwa.
I love Jesus.
Ninampenda Yesu.
The Bible says
Biblia inasema
they came to him, but he never gave himself to them
walikuja kwake, lakini hakujipeana mwenyewe kwao,
because he knew their hearts.
kwa sababu alijua mioyo yao.
Jesus knew that for him to accomplish his mission, he is not for everyone.
Yesu alijua ili akaweze kutimiza malengo yake, yeye sio wa kila mtu.
He knew that I spent more time with Peter, John, and James.
Alijua kwamba nimekaa muda mrefu sana na Petero,
I spent some time with the remaining 9.
nimetembea muda mrefu sana na wale ambao wamebaki 9,
I spent a little time with the crowds.
nimekaa muda mfupi na umati.
Tell your neighbor,
Ambia jirani,
know the people around you.
jua watu wanaokuzingira,
Classify them
ukaweze kuwaweka katika makundi
so that you will give them limitations
ili ukaweze kuwawekea vikwazo kidogo kama unaenda kupenya.
if you are going to walk through. Pastor, is that real? You want to walk with everyone?
Unataka ukaweze kutembea na kila mtu,
No. You will call me for counseling.
utaniita nikaweze kukupea ushauri.
This scandal,
Hili jambo apostasy, ambia jirani apostasy
rather apostasy, tell your neighbor, apostasy is abandonment
ni
or renunciation
kuachwa kwa matamshi,
or to renounce
kukataa.
what you had said, you cancel it.
Ni kukataa kile ambacho ulikuwa umekisema.
It's abandonment or renunciation of a religious belief or principle.
Ni kuacha ama kukataa. Ni kukataa kwa sheria zile za kidini.
Ask your neighbor, in your journey,
Uliza jirani yako katika safari yako,
are there beliefs that you have cancelled?
kuna mambo uliyoamini ambayo umeyakatalia mbali?
Are there principles that you have given up on?
Kuna kanuni ambazo umekata tamaa kwake,
And you knew that they are principles that were going to carry you through.
na ulijua kwamba hizo ni kanuni ambazo zingekupeleka,
But because of the challenges in the way,
lakini kwa sababu ya shida kadhaa katika njia
you renounce Jesus.
uliachana na Yesu na ukasema, Yesu, ninakupenda sana.
And you say, Jesus, I love you so much. Your principle is you should get married to born again.
Kanuni yako ni kwamba tukaweze kuoleka kwa yule ambaye
But for me, I am aging. For me, I am aging.
lakini kwangu miaka inaenda,
Let me first sort myself out.
wacha kwanza nikaweze kujishughulikia,
And then I will bring my package
na kisha nitaleta huo mzigo wangu ili ukaweze kuutenganisha.
so that you can sort it out. Hey. Amen.
Amen.
Some of you are going to worship until you go to heaven.
Wengine mnaenda kuabudu hadi wakati mtaenda mbinguni, na Mungu atakupea tuzo
And God will give you a crown on your ceremony,
katika sherehe yako
telling you these words.
akikwambia haya maneno:
I knew it was important to get married on earth.
nilijua ilikuwa ya muhimu kupata mchumba kule duniani,
But even when the person delayed,
lakini hata wakati huyo mtu alichelewa,
you loved me more than a wedding.
ulinipenda zaidi ya harusi,
You did not give up on me.
haukukata tamaa nami.
Enter into my rest.
Ingia katika pumziko langu, wewe mwaminifu.
Good and faithful servant. Now people don't want to hear that gospel.
Watu hawataki kusikia huo ujumbe,
That is why many believers are going to go to hell.
na hiyo ndiyo maana watu wanaoamini wengi wataenda kuzimu,
Because there is a truth they don't want to hear.
kwa sababu kuna ukweli ambao hawataki kusikia.
When they are on pressure,
Wakati ambao wametiwa changamoto,
sometimes
wakati mwingine,
when you are ready to give the sacrifice
wakati uko tayari kuweza kupeana dhabihu yako
and you have stretched your sword like Abraham,
na umeinua mkuki wako kama Abrahamu na unasema, Bwana,
and you're saying, Lord, I love the wedding, but for you, I'm giving this sacrifice.
ninapenda harusi, lakini kwa sababu yako ninapeana hii dhabihu.
Lord, I I love this, but for you, some of you, after saying, Lord, I'm doing it, I'm standing for you, then you will come through and your miracle will show up.
Bwana, Ninapenda hiki, lakini kwa sababu yako. Watu wengine baada ya kusema kwamba Bwana ninafanya, utapenya na muujiza wako utatokelezea.
But he will have tested you and proven
Lakini ameweza kuthibitisha
that with or without,
kwamba ukiwa nayo ama kutokuwepo, huyu mtu ako kwangu.
this person is committed to me. Give me 2 Corinthians 12:3. Give me verse 8. Let's go to verse 8. 2 Corinthians 12:8. 3 times I pleaded with the Lord
Mara tatu nilimuita Bwana
to take away from me.
ili akaweze kuondoa.
Tell your neighbor, to take away from me.
Ambia jirani kuondoa.
Have you ever been a servant of God but having something that makes you uncomfortable?
Ushaikuwa mtumishi wa Mungu ambaye uko na kitu ambacho kinakufanya usikaweze kuwa sawa?
And every day you say, Lord,
Kila wakati unasema Bwana,
please, I take this away.
ondoa hiki kitu.
Tell your neighbor, walking through with a thorn in the flesh.
Ambia jirani kupenya, kupenya na mwiba katika mwili.
I love you, Lord. You have led me through the fire all my life. I've known you as a father. I've known you as a friend. I of the goodness. When Joyce was no longer acceptable before the Father,
Wakati mtumishi Joyce hakuwa anakubaliwa na baba yake
and everyone had left her,
na kila mtu alikuwa amemwacha.
I'm talking about Pastor Joyce.
Naongea kuhusu mtumishi wa Mungu Joyce.
And she no longer had a father.
Hakukuwa tena na baba.
In that area, she was leaping with a thorn in the flesh,
Katika mahali pale alikuwa anachekemea akiwa na
serving with a thorn in the flesh.
mwiba mwilini.
And he would say one thing.
Na angesema jambo moja.
Tell you about as we approach heaven,
Ambia jirani, tunapokaribia mbingu, tukiwa tumetembea safari yetu,
having walked our journey with some of the thorns that were not taken away,
tukiwa na miiba mingine ambaye haikuondolewa,
but we never used them to compromise.
ambaye hatukuitumia ili tukaweze kushawishika, tulipita ndani ya moto,
We passed through the fire, but we never used it to compromise.
lakini hatukuitumia ili kubadilika.
Say, I love you, Lord.
Sema,
You have led me through the fire. Oh, I've known you.
Know you as a father,
When I had no friends,
know you as a friend. I have lived in the goodness of God.
Mungu atauondoa.
Kathryn Kuhlman,
Mtumishi wa Mungu Kathryn Kuhlman,
she was mightily used by God.
yeye alikuwa anatumika sana na Mungu.
One day they brought a crippled person
Wakati mmoja wakaleta mtu aliyepinda miguu na akaomba,
and she prayed, and the Lord created legs, hands, everything.
na Mungu akaweza kutengeneza miguu mara tena.
When God created everything,
Wakati Mungu aliunda kila kitu, kila mtu alishindwa cha kusema.
everyone was scared. Literally someone 100% disabled.
Huyu mtu ambaye alikuwa 100% hawezi tembea, na mtu akasimama.
The person stood. When he stood, glorifying God, in tears, Kathryn Kuhlman looked at the lady,
Wakati alisimama akimtukuza Bwana na machozi, Kathryn Kuhlman akamwangalia,
and one of the fingers
na vidole vyake kimoja ilibaki kama bado imelemaa,
remained crippled. But the rest of the places
lakini kila mahali katika mwili wake
were healed.
uliponywa.
And she said, Father, did you forget that one?
Na akasema, Baba, ulisahau hiyo?
And the master whispered to her,
Na Bwana akamnenea na akasema,
and she said, the Father did it all,
Baba amefanya yote, lakini ameacha hiyo ili ukaweze kukumbuka,
but left that one so that you can remember. So that you can remember.
ili ukaweze kukumbuka.
Apostle Paul, with his thorn,
Mtume Paulo
spoke these words in, I think, 1 Timothy 4:7 and 8.
alinena maneno haya katika Timotheo wa kwanza.
Tell your neighbor, we are going to walk through
Ambia jirani kwamba tunaenda kupenya
no matter what.
hata kama kutakuwa na nini.
Pastor Enrulu is here.
Mtumishi Elnuru yuko mahali hapa.
She's sick, but here.
Yeye ni mgonjwa lakini yuko mahali hapa.
Tell your neighbor she's walking through.
Ambia jirani kwamba yeye anapenya, yeye anapenya.
She's walking through. She has completed the conference.
Hajaondoka katika mkutano.
Wow. Now make it second Timothy. Second Timothy. Although that one you can add it in your notes, but give me 2 Timothy. I love your voice. Jesus.
I have lived in the goodness of God.
Now therefore, give me verse 7.
Na sasa
I have fought.
kwamba nimevipiga, nataka ukaweze kunena pamoja nami.
Now, I want you to speak with me. Say that with my thorn.
Sema hata na mwiba wangu, na hata na mwiba wangu nimepigana
Say with my thorn, I have fought the good fight.
vita vizuri.
Say with my thorn,
Sema na mwiba wangu nimemaliza mwendo.
I have finished the race. Say with my thorn, I have kept the faith.
Sema na mwiba wangu nimelinda imani yangu.
Uncomfortable in the body,
Hata kama haipendezi katika mwili, lakini inapendeza katika Bwana.
but comfortable in God. Verse 8.
Mstari wa 8.
As a result,
Na kwa sababu ya ile,
because of that reason,
kwa sababu ya ile,
because I never used anything as an excuse,
kwa sababu sikutumia chochote kama kijisababu,
there is in store.
katika
There is in store for me, for me, the crown.
kuna kitu ambacho kimewekwa kwa sababu yangu, kwa sababu yangu,
of righteousness.
Taji ya haki.
That thorn wants to stop you from being righteous.
Huo mwiba unataka ukaweze kukusimamisha usikaweze kuwa mtakatifu.
But if you don't allow it,
Lakini kama hautauruhusu
you are uncomfortable in the body,
katika huo mwili,
but comfortable in God.
lakini inafurahisha katika Bwana.
Mom said she would limp in the service,
Mama akasema angeweza kutegemea katika ibada bila kufurahia katika mwili, machozi yakidondoka,
uncomfortable in the body, tears flowing on the inside, looking for support on the pulpit,
akijaribu kuangalia mahali angeegemea, lakini alikuwa anapendeza katika Bwana.
but comfortable in God. Therefore, there will be a crown for you.
Kuna taji kwa sababu yako,
It is for the righteous.
ni kwa wale wa haki.
What is righteousness?
Haki ni nini?
Right living.
Kuishi kwa usawa.
Tell your neighbor, live right.
Ambia jirani, ishi vyema.
What is the standard of righteous people?
Je, ni kiwango kipi cha watu wenye haki?
The standard measure
Kile kiwango cha kupima kiko katika neno la Bwana,
is in God's word, which he will award to me
kwamba ataipeana kwangu siku hiyo, na sio tu kwangu, na pia kwa wale walio Githurai
on that day, and not only to me, but also to all in Githurai who have longed for his appearing.
ambao wamekuwa na matamanio kwa kujitokeza kwake.
As a man that is going back home,
Kama mtu ambaye ninarudi nyumbani,
these are my last words to the saints.
haya ndiyo maneno yangu kwa watakatifu.
I have borrowed the words of Apostle Paul,
Nimeomba maneno ya Mtume Paulo,
and I will speak them as a father
na nitanena kama baba
speaking to his children.
anavyonena kwa watoto wake.
2 Corinthians 6:3-10.
Wakorintho wa pili 6:3-10.
We are going to walk through
Tutaenda kupenya
as the worship team prepares to come here.
wakati waimbaji wanapojitayarisha kuja mahali hapa.
While we were with you,
Wakati tulikuwa pamoja naye,
we put no stumbling block in anyone's path.
tusiweke kwazo la namna yoyote katika jambo lolote.
Turn to somebody and look at them.
Geukia mtu na ukaweze kumwangalia,
Tell them, if we want to walk through,
mwambie kama unataka kupenya, wakati tuko pamoja nawe,
while you are with me, don't put a stumbling block.
usiweke vizuizi mbele yangu.
It affects the walk through.
Huwa inazuia kupenya.
Don't do things that will stumble others
Usifanye mambo ambayo itawasimamisha wengine
and stop them from walking through.
na ikaweze kuwasimamisha ili wasipenye.
Don't become a vision killer.
Usiwe mtu ambaye unaua maono ya wengine.
Don't be a destiny killer.
Usiwe mtu ambaye unaua maono ya watu wengine.
We put no stumbling block in anyone's path
Hatuweki vizuizi vyovyote mbele ya mtu yoyote,
so that our ministry will not be discredited.
ili huduma yetu isiweze ikalaumiwa.
Some people, God has entrusted you with ministry.
Watu wengine Mungu amewapea huduma,
That is the journey you are walking.
hiyo ndiyo njia ambayo inafaa utembee.
Lower it a bit. That's the journey you are walking.
Hiyo ndiyo njia inafaa utembee.
But avoid the things that will discredit you.
Lakini wachana na mambo ambayo itafanya ukaweze kulaumiwa.
Some ministers, your journey has been cut short
Wahuduma wengine, safari yenu imefikishwa mwisho kwa sababu hamkuwa na umakinifu.
because of not being careful. Identify your ministry.
Ukaweze kuangalia huduma yako.
Pastor, my married woman, that's your ministry.
Kama wewe mwanamke ulioleka, hiyo
Pastor, my married man, that's your ministry.
kuchunga mwanamume aliye mchungaji, hiyo ndiyo huduma yako.
Your first ministry is home.
Huduma yako ya kwanza ni nyumbani,
And then other ministries.
kisha huduma zingine wachana
Avoid doing things that stumble others
na kufanya mambo ambayo inawazuia wengine, ili huduma yako haitalaumiwa.
so that your ministry will not be discredited. I want you to walk through until you receive a crown for that ministry.
Ninataka ukaweze kupenya wakati ambao unapata tuzo kwa sababu ya mstari wa 4, japokuwa bali kama mtumishi wa Mungu
Verse 4. Rather, as servants of God, we commend ourselves in every way,
tunajipeana katika kila njia,
in great endurance,
na huu katika kuvumilia, katika taabu, katika mambo mabaya na katika misiba.
in trouble, in hardships, and in distress. Sometimes, as you serve, everything is not good.
Wakati mwingine, wakati unatumika, si kila kitu ambacho ni kizuri,
But make sure that even when you come from home and you did not eat supper,
lakini hakikisha kwamba hata wakati unatoka nyumbani na haukukula chakula cha jioni,
it doesn't stop you from being a good usher at the door.
haikuzuii kuweza kuwa mshimanzi mwema pale.
Don't show everyone that you are not okay at home.
Usionyeshe kila mtu kwamba we hauko sawa nyumbani.
You sit wherever you find space.
Unawaambia kwamba we keti mahali popote unapata nafasi.
Hallelujah. Tell your neighbor, do things that will commend you to others as the servant of God.
Ambie jirani, fanya mambo ambayo yatakuonyesha kwa wengine kama mtumishi wa Mungu.
Do things that will commend you to others
Fanya mambo ambayo itakuonyesha kwa wengine kama mtoto wa Mungu.
as a child of God. He's pure, he's poor but holy.
Yeye ni maskini lakini mwenye utukufu.
He's a servant of God.
Yeye ni mtumishi wa Mungu.
Lazarus, he died poor,
Lazaro alikufa akiwa maskini, lakini hadi siku ya leo
but until today, he commended himself to us
bado alijipeana kwetu kupitia kuishi kwake kwa haki kama mtu wa Mungu.
through his righteous living as a man of God. Will you?
Utaweza
5. In beatings, imprisonments, and in riots.
katika mapigo, katika vifungo na hata katika fitina.
In other words, Paul is saying, I went through all this,
Paulo anasema nilipitia haya yote,
but I never used any of these as occasion not to do right.
lakini sikutumia yoyote ya haya ili nisifanye wema.
In hard work, sleepless nights, and hunger.
Katika ugumu, kutolala na katika njaa.
Verse 6.
6,
In purity,
katika kuwa una usafi na katika elimu, uvumilivu na utu mwema, katika Roho Mtakatifu
understanding, patience, and kindness, in the Holy Spirit, and in sincere love,
na katika upendo usio na unafiki,
in truthful speech,
katika ukweli wa neno
and in the power of God.
na katika nguvu ya Mungu.
Paul shows two sides.
Paulo anatuonyesha pande mbili.
Sometimes, do you know why Jesus is Lord to us?
Wakati mwingine, unajua ni kwa nini Yesu ni Bwana kwetu?
Through his suffering,
Kupitia mapigo yake
he commended himself to us
alijipeana kwetu kama mchungaji mwema.
as a good shepherd. He suffered for us.
Alitaabika kwa sababu yetu.
I believe there are times when mom would not eat
Ninaamini kuna wakati ambao mama hakula
so that a child would eat.
ili mtoto akaweze kula.
Sometimes she would not be satisfied
Wakati mwingine hangetosheka
so that Daddy Prince can be satisfied.
ili watoto akaweze kutoshelezeka.
And she asked,
Na angeuliza, je, mko sawa?
Yes, yes, Mama.
Na wangesema ndiyo mama.
And she finds her way
Na yeye anajiondoa,
to the jerrycan of water.
anatafuta mtungi wa maji, anajiwekea maji, anakunywa na kusema asante Bwana,
She pours in some water and says, thank you, Lord. I know we shall be satisfied tomorrow.
ninajua kwamba nitatoshelezeka kesho.
Sometimes you commend yourself through suffering
Wakati mwingine unajipeana kupitia shida
and other good works.
na kazi nyingine nzuri,
Rush to 8 so that we conclude. Through glory and dishonor, bad report and good report, genuine, yet regarded as impostors.
kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vyema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli,
9. Known, yet regarded as unknown.
kama wasiojulikana bali wajulikanao, kama wanaokufa kumbe tu hai, kama wanaorudiwa bali wasiouawa,
Dying, dying, and yet we live on. Beaten, and yet not killed. Sorrowful, yet always rejoicing.
kwa uchungu bali tuko na furaha, kama maskini bali tunajitajirisha wengine.
Poor, yet making many rich. There are times I prayed for people.
Kuna wakati nimeombea watu,
Someone comes tomorrow and gives you a testimony.
mtu anakuja kesho na anakupea shuhuda,
When yourself, your prayer request has been on the waiting list of God for a long time.
wakati ambao maombi yako yamekuwa tu katika ile listi ya Bwana.
Tell your neighbor, sometimes we look poor, but we make people rich.
Ambia jirani kwamba wakati mwingine tunakaa maskini, lakini tunafanya watu wakaweze kuwa matajiri.
Hallelujah.
Amen.
Having nothing and yet possessing everything.
Bila chochote, lakini tuko na yote.
Do you know what that means?
Unajua hiyo inamaanisha nini?
Mom said here,
Mama akasema mahali hapa
the man was asking for money.
kwamba mtu alikuwa anaitisha pesa.
Mommy was only very rich in faith.
Yeye alikuwa tu na utajiri wa kiroho.
Her account was very packed in faith.
Akaunti yake ilikuwa imejaa mambo ya kiroho, lakini kimwili hakuwa na kitu.
But physically, tell your neighbor,
Ambia jirani,
what will separate us from the love of
ni nini ambacho kitatutenganisha na upendo wa Bwana?
going hungry?
Kulala njaa?
Rise up on your feet.
Inuka na miguu yako.
What is it?
Ni nini hiki?
In all these things, we are more than conquerors through Christ Jesus, who saved us.
Kwa yote mambo haya sisi ni zaidi ya washindi katika Yesu Kristo.
Lift up your hands to the Lord.
Inua mikono yako,
Lift up your hands. I love you, Lord. Close your eyes.
funga macho yako.
I love you, Lord, for your mercies never fail.
All my days
I
the moment that I wake up
until
till I lay my head, I will sing
yeah,
Sauti yako, nena na Bwana, nena na Bwana.
Speak to the Father. Speak to the Father in your voice. Just sing the chorus. Just sing the chorus. Keep talking to God. Talk to God. Talk to God. Talk to God. Talk to God. All the people there, begin to talk to God in your words. Talk to the Master. You are going to make it. You are not going to fail. You are not going to die on the way. Listen. You could be there
Unaweza kuwa mahali hapa
and you have never joined us in this journey
na haujaweza kujiunganisha nasi katika safari hii ya wokovu, na siku ya leo
of salvation. And today, you want to be a fellow sojourner with us.
unataka ukaweze kukutana na yule aliyetuita.
You want to join us in this journey.
Unataka ukaweza kuunganika pamoja nasi katika safari hii.
I want to call you. Come and give your life to Jesus.
Ninataka nikaweze kuita ukaweze kupeana maisha yako kwa Bwana.
There is hope
Kuna tumaini
in Psalms 84.
katika Zaburi 84
It says, these who have made the presence of God their habitation,
inasema kwamba wale ambao wamefanya uwepo wa Bwana makao yao,
though they go through the valley of Baca,
ijapokuwa wanapita katika milima mizito, milima ya matatizo,
the valley of pain, they turn it into a pool of water. They reach God in Zion. You have never given your life to Jesus.
watamfikia Bwana. Haujapeana maisha yako kwa Bwana, njoo ukaweze kuyapeana maisha yako.
Come and give your life to Jesus. Okay, everybody lift up your hands.
Kila mtu mikono yetu kama imeinuliwa, sema: Baba,
Say, dear Father, I must admit,
ni lazima nikaweze kukubali kama Mtume Paulo kwamba wakati mwingine mwiba katika mwili wangu huwa unanielezea kwamba nisiendelee na safari yangu, lakini leo ninakuuliza kwamba ukaweze kunipea neema iliyotosha ili ikaweze kunifanya nikaweze kuendelea, ikaweze kunifanya nikaweze kutumikia, kunifanya nikaweze kupenda, kuniweka nikaweze kupenda, kunifanya nikaweze kufanya mema, jinsi ambavyo imeandikwa kwamba siku moja nitavuna kama sitazimia.
like Apostle Paul, sometimes the thorn in my flesh suggests to me that I shouldn't continue with my journey. But today, I am asking you for sufficient grace to keep me moving, to keep me serving, to keep me loving, to keep me caring, to keep me doing good. For as it is written, one day I will reap if I don't faint. I ask you, let nothing stop me from running a good race.
Ninakuuliza, wacha kusiwe na chochote ambacho kinachanisimamisha katika mbio hizi, katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen. May God bless you.
Bwana akaweze kuwabariki. Amen. Can we appreciate the servant of the Lord? Let us appreciate the servant of the Lord. Amen. Amen. Thank you, man of God. We are blessed to have you here, and even